There are some areas which they are not comfortable with, and I can say that. Like here, I would say properly, and it's true. The people who gave our president vote and his deputy, actually, go in the books, is the Kikuyus who had the majority vote for giving the president Uhuru Ruto. They are the one who gave vote. But when it came to leadership of the party, it's been led by the people who are opposing to vote for the president. This is what they are saying. And I agree with them. And they're the same people following that you cannot be given ID without having a copy of a title deed. We have never seen that. It is not in the Constitution. It is not in the Constitution. So the question must come. And I support the deputy president with this. We voted 47%. Lakini kuna watu wanakama ng'ombe na majani ya wenyewe. We put this government 47%. Na sasa tunaindwa na kabila zote. The majority wengine wale wako na chuki mbaya ya opposition. Wakipiga wale watu waliweka hii serikali in place.
Wacha nikwambie kama kuna pahali pambaya hapa kulingana na uongozi ni hapa Kitengela. Because ukihesabu kura za Wakikuyu wale walichaguana hapa ni wengi sana. Na ukiangalia zile viti, kama kuna viti imepewa kiti, kuna kiti imepewa Mkikuyu hata moja? Hapa tukichaguana tulikuwa tunaambiwa mama mboga watapewa viti, watu wa bodaboda watapewa viti. Hakuna wamama wamesoma. Hakuna watu wa boda wamesoma. Hakuna mtu amepewa kiti hapa. Na ukienda kwa hiyo ofisi ya county government utakuta kutoka mtu wa chini, subordinate staff, mpaka wa juu wote ni Wamasai. Sasa surely sisi tuko wapi? And yet sisi ndio tunachaguana hapa. Kwa hivyo tunataka kusema hii ukabila tumekataa kabisa kabisa kabisa. Na Kimani wa Ngunjiri, sababu uko hapa, you are going to address this issue because hii mambo hata kama ndugu yangu Kamau amesema ni kweli, watoto wetu hata kukiwa na kasi ya kuchukua askari hawezi kuchukuliwa, anaambiwa angalie kitambulisho yake, kama ni wa Kiambu aende akafanye nini. Mtoto nimezalia hapa, akichukua kitambulisho anachukua na jina ya mama yake. Mimi nimetoka Kiambu, nimekuja nimesettle Kitengela, mtoto wangu ataenda kuchukuliwa na nani Kiambu? Mtoto wangu is not entitled kuchukuliwa hapa. Kwa hivyo tunataka wewe Mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri uende ututetee. Sisi tunataka haki na ukweli, na tunataka we want equal what? Yes, sababu tukichaguana tunaambia.
Kama Kajiado County tulichangia pakubwa katika uongozi wa Kenya Kwanza, na kwa hivyo pia sisi tuna matarajio yetu katika ule uongozi, na haswa tukiongelelea mambo ya hapa Kajiado kwetu ama Kitengela, ni vizuri vile mheshimiwa amekuja, tumeweza kuona watu wetu wakifinyiliwa sana, haswa ikifika wakati ya watu wanapewa ID cards. Tumeona ya kwamba watu wanaenda kuitisha vitambulisho, mtu anaitishwa, mnaambiwa alete cheti dhibiti ya ama title deed ya shamba. Na tungetaka kuuliza kweli hii jambo iko katika constitution yetu? Manake watu wengi sana wanakwazwa. Vile vile tumeona ya kwamba wakati vijana wetu ambao mama watoto wakimaliza shule wakienda kuitisha vitambulisho, wanaitishwa data ya mzazi. Mtoto kama alitoka Samburu anaandikwa kwa ni Samburu ama Nyeri ama Murang'a ama kule kwingine. Na hiyo tunaona ni jambo linatukwaza sana kama jamii, manake vijana wetu kama sasa tuko na recruitment ya NYS, tumekuwa na recruitment ya polisi na vile vile jeshi, na tunajua hizi recruitment sana hufanyika katika kaunti ambayo mtoto amezaliwa. Na kwa hivyo tunaona watoto wetu wakifinyika zaidi, manake wakienda pale vitambulisho zao, hata kama ni wazaliwa wa hapa Kajiado, inasemekana hao vitambulisho inaonyesha ni wa mbali sana. Kwa hivyo ni jambo ningetaka Mheshimiwa Kimani Ngunjiri aweze kulifikishia our Deputy President Rigathi Gachagua and the President ya kwamba haya maneno yaangaliwe kwa undani zaidi, ili sisi sote tukae na usawa, tusikie tumeridhika katika hii serikali yetu ambayo tunaiunga mkono haswa. Vile vile ningetaka kuzungumzia mambo ambayo ni ya ufanyaji kazi, na kwamba tumeona ya kwamba there is a lot of discrimination katika utendakazi katika hii kaunti yetu. Kina mama wetu pia wako na changamoto zao, issuance ya vitu zinaitwa licenses. Tunaona ya kwamba issuance ya licenses haifanywi katika njia ya haki. Wanabiashara wetu wanalalamika, leseni zimeweza kuongezeka, ilhali pia upeanaji wa hizi leseni haupeanwi katika ile njia mwafaka ambayo inaleta usawa kwa kila mtu. Haya ni baadhi ya maneno ambayo sisi tunasikia ambayo yanatuumiza, na tunafurahia kwamba tuko na mheshimiwa hapa leo, waziri, ambaye kweli tuna imani ataweza kuyafikisha haya katika viongozi wetu na tuweze kupata suluhisho ili tuishi kama Wakenya walio kitu kimoja. Asante.
Nĩekũiga handũ ha njohi white, ti kwendia tambaa.
Itambaa.
Ũkagũra mwena na Muko tayari?
Basi, iko sawa. Fanyeni hivi.
Songeni, songeni kidogo.
Nataka tukae hivi mviringo, eh. Songeni nyuma kidogo hapa.
Yes. In fact,
Wewe Turkana, hapa wewe
Mr. Dora. Dora. Tonengo.
Ndio waweza kucapture the structure yetu ya sisi tuko nayo. If you are ready, you tell us, eh?
Na wale viongozi wa makaunti wakae mbele.
Ũcio ũkorwo wĩ secretary general wa National Party nĩ kaũndũ kanini.
Niĩ nyendaga ũthiĩ ũndwarwo media-inĩ mona maitũ wa.
No, ĩgũkorwo ĩrĩ
Songeni tu hiyo akae hapo. Eh, hao ni
Weka kama live, eh?
Na wewe naye ukae hapo sasa.
Niĩ biacara nĩ mũno ũrauga.
Tũkũrũgama ithuothe harĩa. Wapi yule mama tulisema?
Basi.
Mama wa kuzungumza, wa kwaria.